Habari ya siku nyingi.
Nzuri kabisa.
Watu walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa, naamini hata msikilizaji huko alipo naye anatamani kufahamu hiki ambacho tunakwenda kukizungumza, hasa tukizungumza kuhusiana na mwanamke ni simba jike. Hii ina maana gani katika muktadha wa imani?
Katika muktadha wa imani, mwanamke ni simba jike una maana kubwa sana, na kimaandiko pia uko ushahidi kwamba mwanamke anatazamwa kama simba. Na kwa nini anatazamwa kama simba? Nguvu ya simba msituni inajulikana, ni mnyama wa pori.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi huwa wanaogopa msituni simba. Kwa hiyo mahali popote alipo mwanamke, mwanamke ni simba jike. Hata kwenye familia, mtu akitaka kucheza na watoto anamwogopa mwanamke, sio mwanaume, kwamba anajua huyu mwanamke akijua hatari itatokea. Kwa hiyo tunaona kabisa katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 24 tunapata ushahidi hapo. Tunapata ushahidi hapo, mwanamke ni simba jike.
Okay.
Mwanamke ni simba jike. Na maana ya simba jike, hata ukienda National Park ukiwauliza wale wanaotunza au watalii, ukiwauliza simba jike na dume ni nani wa kuogopa, watakwambia ni simba jike. Simba jike.
Okay.
Kwa hiyo katika Biblia hapa tunaweza tukapata ushahidi kidogo. Hesabu 23 mstari wa 24, neno linasema, tazama watu hawa wakaondoka kama simba mke. Uko hapo happy?
Niko hapo.
Anasema tazama watu hawa wakaondoka kama simba mke. Ni kama simba anijuae nafsi yake, alala hata atakapokula mawindo yake, hata lala atakapokula mawindo yake na kunywa damu yake aliyowaua. Kwa hiyo unaona hawa waliondoka kama simba mke. Kwa maana hiyo Biblia imekubali umuhimu wa mwanamke na inatazama kwamba mtu yoyote shujaa, mtu yoyote hodari lazima afananishwe na simba jike. Kwa ndio maana tukasema mwanamke ni simba jike. Kama ikiwa Biblia imetazama watu wanaoondoka kwenda vitani kwamba wanafananisha wakaondoka kama mwanamke, kama simba mwanamke, kama simba jike. Kwa hiyo ndani ya mwanamke kuna alama za simba jike. Na ukiangalia hata msituni, simba jike ndiye anayepambana kutafuta chakula kwa ajili ya watoto na mume wake. Ndio kazi ya simba jike. Kwa hiyo mwanamke yoyote yeye ni simba jike. Lakini wako na simba mwitu. Lakini tunaongelea mwanamke ambaye ni simba jike la msituni. Yaani ukiingia msituni anayeogopwa ni simba jike wala sio dume. Mtu yoyote ndiyo ya kuwinda.
Kulingana na nguvu alionayo.
Mwanamke simba jike huwa haondoki kwenye mawindo mpaka amepata chakula. Haondolewi. Na hata ukiangalia polini, mwanaume simba dume akiondoka, simba dume mwingine huwa anakuja kwa kunyatia ili achukue wale watoto. Lakini simba jike Mungu ameweka maarifa ndani yake. Anaondoka, anamkuta aliko, afu anawaficha watoto. Anaanza kutoka naye taratibu kumtoa eneo la hatari la watoto. Akishamfikisha kule mbali, anarudi kuchukua watoto wake na kuwapeleka mahali pengine. Kwa hiyo mwanamke yoyote simba jike, tukimtazama simba wa porini na tukija kumlinganisha na maisha ya mwanamke anayeishi na kwa dunia ya leo, lazima uishi kama simba jike ndani, kulinda watoto, kulinda familia, kulinda jamii. Tupate wanawake ambao wana sura ya simba jike. Simba jike ni yule asiyeogopa simba dume yoyote, awe mume wake ameondoka akaacha watoto, amekuja adui kwa ajili ya kubeba watoto, yule simba jike anakabiliana naye. Anatumia tekniki ya hali ya juu bila kujua yule simba dume kwamba huyu mwanamke ananizubaisha ili nisichukue watoto. Anamchukua na anamtoa maeneo hatarishi, anamvusha. Akishamvusha anarudia watoto wake, hapo anaondoka.
Okay.
Mama Askofu, kama nimekupata vizuri, ni kwamba umemfananisha mwanamke kama simba Jike, na hata kwenye Biblia umetusomea hivyo.
Ndiyo umeandika hapo Hesabu 23:24.
Tumeona kwamba simba jike ndo anatafuta chakula, analeta nyumbani kwa ajili ya familia yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ndio nadhani huyu pia anafananishwa kama na ile Biblia ambayo inasema mke mwema ni nani aliyemuona, kuamka asubuhi kwenda kutafuta chakula kutoka kwenye mashamba ya mbali na kadhalika.
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm.
Amepewa sifa hizo.
Mm.
Na tunaona pia simba anatunza na kulea watoto na anahakikisha watoto wanakuwa wako salama muda wote na kadhalika.
Yes. Mm, mm, mm.
Lakini kwa sasa hivi mbona kama tunakuwa hatuwaoni sasa hao wanawake wa namna hiyo? Kuna sehemu gani ambapo kama kanisa, kama jamii imelegalega kiasi kwamba hatuwaoni? Tunawaona wale wa tuma na kutolea,
Mm-hmm.
kama baba amelegalega kiuchumi ndo mama anapata nafasi na yeye ya kuweza kufanya mambo yake ili aone, kwa sababu ana kigezo hicho kwamba chakula chenyewe hakuna ndani, mimi nitakaa tu, ndo maana nikatoka.
Mm-hmm.
Na mambo kama hayo. Inakuwaje? Kuna sehemu gani ambapo kama kanisa tumejikwaa ama kama jamii tumejikwaa, na pia kama mama askofu kuna namna gani ya kuweza kurudisha sasa hiki kizazi katika mikono ya kumfanya mwanamke awe simba jike?
Asante. Yako mambo mawili. Kuna mahali tumeacha. Tulipoacha kwenye malezi. Ukitoka mzazi kwenye nafasi ya malezi, hapo simba jike hayupo. Amekuwa simba mwitu. Kazi ya simba mwitu ni kukimbia kimbia huku na huku. Hawezi kutafuta mawindo kwa wakati. Kwa hiyo unakuta tulipoacha nafasi sisi kama kanisa, kama wazazi katika jamii, kuwaketisha mabinti zetu, kuwaeleza ukweli kwamba mwanamke wewe ni simba jike, na kazi ya simba jike ni kutafuta, na unapotafuta uhitaji kusaidizi na mtu mwingine, na unaposaidia hauhitaji shukurani. Yaani kazi ya simba jike, tunaona simba wa mwituni akishaleta chakula, hakuna mahali anamsimanga mme wake. Hatuwezi kusikia anatamka ovyo ovyo na kusema wewe una mandevu, umekaa tu na mandevu yako hapa msituni, na watoto wako, mwanaume suruale. Hakuna maneno hayo. Mwanamke simba jike ni yule anayejitambua. Sasa wapi tumeteleza? Maadili, malezi. Hatujawaketisha mabinti zetu hao kina Epi kuambia kutafuta ni wajibu wako, sio wajibu wa me.
Sasa hivi tunataka 50 kwa 50.
50 kwa 50 si ndio hiyo? Simba jike akitambua 50 kwa 50 hata lalamika, lakini ana asilimia zote.
Okay.
Kama Biblia ukienda Mwanzo sura ya kwanza, anasema akaumba mwanaume na mwanamke akawabarikia.
Okay.
Baraka hazikwenda kwa mwanaume peke yake, kwa wote.
Zienda kwa wote.
Na baraka maana yake ni ustawi, uzidisho. Ina maana kama wewe kwako mshahara unaongezeka Hepi, na kwa mume wako unaongezeka, lazima kile kitu kionekane mezani. Kionekane mezani. Kuna mahali tuliteleza simba jike alipotoka, na hii kitu watu wanakasirikaga sana, lazima tuseme ukweli. Mahali pale mafundisho ya uongo na dhaifu yalivyoingia, mwanamke akajaa, akapokea, akatoka kwenye nafasi yake ya simba jike, akawa simba dume.
Akapokea.
Simba dume ni anasubiri.
Nasubiri.
Kwa hiyo sasa mwanamke ambaye hana uwezo wa kutafuta riziki, huyo ni simba dume. Na ndio matusi yatakuwa ya kwako yote, golikipa. Mwanamke usiyejitambua. Mwanamke tegemezi. Kwa hiyo huyo ni simba dume. Kwa hiyo simba jike kuna raha yake, kuna heshima, na unatunza pia heshima ya mume wako na watoto wako. Yaani familia inaheshimika na jamii inaheshimika. Ukitoka wanasema yule mwanamke mara moja. Kwa nini? Anajishughulisha na analisha familia yake, na hatujawahi kumsikia kusema mahali popote. Ndio sifa ya simba jike, mtunza siri za familia yake.
Jike.
Hawezi kutoka na lupoka lupoka.
Sasa tunatokaje hapa mama askofu?
Kutoka hapo lazima tukubali kuketi chini kama wazazi. Mzazi yoyote anayesikia, wa dini yoyote. Kwa sababu tunapoongelea simba jike sio kanisani tu, hata jamii yoyote tunataka tuone simba jike. Huyu simba jike atatusaidia, atakuwa afisa elimu, atafanya kazi kwa weledi, atakuwa nesi, atajituma, atakuja kuwa na familia, na katika familia unahudumia jamii yote. Kwa hiyo sasa unaposema turudi wote wazazi chini, turudishe zamani kukoka moto, Tusiwache watoto kwenye mitandao, kwamba mtoto katoka chuo likizo yote, wewe kama mzazi haujakaa kuzungumza naye kitu chochote.
Kuzungumza naye.
Kule chuoni kuna mambo mengi, haujauliza changamoto alizokutana nazo. Wewe unaona tu kwamba huyu ni msomi amejitosheleza. Elimu bila malezi ya familia haiwezi kumsaidia mtoto wa kike, na inamuweka, inamtoa kwenye mstari wa simba jike. Kwa hiyo sisi kama wazazi, kama kanisa, kama jamii, lazima tuwarudishe, tuwe na kipindi maalum nyumbani cha malezi kama Biblia inavyosema, enyi wanawake wazee, watieni mabinti zenu nini? Akili, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwa hiyo huyu asipokuwa simba jike huyu, neno la Mungu linatukanwa. Sijajua na mahali pengine chochote anachokitumia na cha kwao kitatukanwa, kwa sababu kila mtu ana cha kwake anachotumia. Kwa hiyo mimi naongelea kwa upande wangu mimi kanisani, Biblia imeniruhusu kwamba kusema kwamba tusipowafundisha mabinti zetu kuwa simba jike, neno la Mungu litatukanwa. Anasema muwafundishe wafanye kazi za nyumbani kwao. Imeainisha kabisa pale Tito 2, wafanye kazi za nyumbani kwao, usafi, kuwatunza watoto na kuwapikia waume zao kwa wakati. Hiyo ndio kazi ya simba jike. Hasa kama simba jike ni yeye ni simba dume kakaa katoka kazini kakaa, anategemea house girl apike kila kitu. Hapo lazima matusi, mama mkwe lazima uyaogelee. Wewe ufai kama mama yako, malezi ya mama yako. Ndio hapo maumivu.
Lakini kuna wale ambao wanaolewa katika hizo familia, unakuta mume hataki mke wake ajishughulisha. Sasa utamweka kwenye kundi gani?
Sasa malezi. Malezi. Ndoa ninavyoishi mimi na mume wangu ndivyo watakavyoishi watoto wangu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo huyu mtoto wa kiume amedaka kutoka kwenye familia yake. Mama yake akufanya kazi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile na yeye akajua yule mvulana, mwanamke yoyote hataki kufanya kazi wala kujishughulisha.
Okay.
Mama Askofu, kwenye mlengo wa kanisa tumeshuhudia kwenye jamii zetu ambazo tumetokea. Sasa hivi kuna single mother ama wale wanawake ambao wanalea watoto wao peke yao. Nyie kama kanisa kwenye huu mlengo mnawasaidiaje kuhakikisha kama kanisa haliwaachi nyuma hawa wanawake ambao wanalea watoto peke yao, kwa maana baba hayupo kwenye familia?
Na umejipa vitengo.
Na kwa kuongezea hapo hapo ni kwamba sio tu kwamba anakuwa single mother, lakini ni proud single mother. Kwamba mimi ni single na sitaki mwanaume, mimi nafurahi, mimi ni mama hivyo, yani kwamba sio kitu ambacho anakiona si akioni kama ni kitu ambacho si cha kawaida kwake, anaona kwamba ni sahihi, na ndo hawa ambao wanaalikwa na kwenye kitchen party
Mama.
Kwenda kutoa
Sasa
kwenda kutoa
mafundisho.
huyo anakuwa ni simba jike ama simba dume?
mafunzo na kadhalika.
Huyo simba dume huyo.
Huyo ni simba dume.
Dume huyo.
Sisi anaweza kuhudumia familia.
Kwanza kuna mambo mawili, ameathirika kisaikolojia. Inategemea mazingira ya wale watoto kawapataje. Tunarudi kule kule malezi. Kama ni malezi, kuna wengine, kuna ile wanasema tabia ya kurithi. Kuanzia mama mpaka mashangazi hawajaolewa. Na wao kama grupu, kama ukoo. Sasa unakuwa ni mfumo, kwamba mfumo wao hawaolewi na wanajijengea kwamba sisi hatuolewi na hatujawahi kuathirika chochote, tunaendesha magari, tuna nyumba nzuri, tuna uchumi mzuri, kwa hiyo kuolewa sio shida. Kanisa linafanyaje? Wako kwenye Biblia. Kumbuka Rahabu. Rahabu alikuwa kahaba aliyezaa watoto. Ilifika wakati neema ya Kristo, neema ya Mungu iliingia ndani yake. Hasa ni pale sasa kanisa linapoendelea, kwa vile Jumapili watu wakija katikati ya vipindi wiki, kuna katikati ya wiki kuna vipindi wanapata neno la Mungu. Kwa hiyo sisi kwa imani tunaamini lile neno linaingia kwa mtu ile akisikia, maana wokovu huja kwa njia ya kusikia, kwamba sasa lile neno likiingia linaanza kutoa ile tabia ya zamani, inaingia tabia mpya ambayo sasa tunasema agano jipya. Anaingia Yesu, anaanza kumkarabati. Kwa sababu hata Rahabu maandiko anasema alifikiri siku zote hata baki vile alivyo. Kwa hiyo tunatamani kabisa jamii inayoishi hivyo, tunatamani ndani yao waseme wasitamani kuishi hivyo. Wakitamani kuishi hivyo ndo tunaenda ile roho ya kurithi.
Sawa, Mama Askofu, kwa sababu muda unatukimbia na tunataka kuuliza mambo mengi sana. Kwa ufahamu wangu kwenye kanisa la Moravian tuna dawati ambalo linahusika na wanawake na vijana.
Ndio.
Nadhani wanawake na watoto pia wanaingia humo.
Na vijana na watoto pia.
Mnatumiaje ili jukwaa? Ili jukwaa mnalitumiaje kwa ajili ya kushepu sasa hawa kwa sababu kuna kipindi mambo tunaacha yakimbie kwa sababu ndo yako hivyo, lakini kuna watoto sasa ambao ndo wanakuwa mabinti ambao sasa hivi wako shuleni na kadhalika, tunawaandaaje kuwa mwanamke simba jike?
Tunaandaa, tuna vipindi katikati ya wiki, kipindi cha malezi ambacho tunafundisha mambo mengi, na dawati la wanawake linachukua mpaka watoto ambao ni waathirika, ambao wamesema single mother. Kanisa limewasaidia na kuwashepu. Tunao ushuhuda, wameshaondokana na zile tabia, wengine wamesomeshwa mpaka wako Marekani. Tunavyoongea kanisa lilipeleka watoto mpaka Marekani na wamerudi Tabora hii wapo. Kwa hiyo kanisa limefanya kazi kubwa sana lile dawati, na linaendelea kufanya kazi kubwa. Na mahali popote tukisikia mtoto ambaye ana uhitaji tumesaidia. Sekondari yetu ya Kigwa Secondary School tumepeleka wasichana, kanisa limesomesha watoto ambao hawana uwezo mpaka kuwapeleka chuo, limewasomesha. Kwa hiyo kanisa linatembea na jamii kwa sababu linajua mchango wake kwenye jamii, ndio kazi hiyo, kuwatoa huko kwenye giza kuwaleta kwenye nuru. Kwa hiyo tuko vizuri kabisa, dawati la wanawake, na mimi kama mlezi wa idara ya wanawake, mama askofu. Kwa hiyo ndio kazi yangu. Kazi yangu ni hiyo, kuwarudisha watu, hata kwa viboko watarudi. Viboko ni neno la Mungu.
Mnashirikishaje sasa, kwa sababu tunaishi duniani hapa. Tunapoishi duniani wakati mwingine ni vyema kuendana na sera na miongozo ya nchi yetu, kwa sababu hatuwezi kwenda kivyetu vyetu. Mnashirikiana kwa namna gani na wizara kwa mfano ya maendeleo ya wanawake, jinsia na watoto?
Tunashirikiana nao sana, na juzi kati tulikuwa nao, tulikuwa na semina, tuliita, walikuja pale wakatoa miongozo, tunashirikiana nao, tunaenda tunaona kuna na wao huwa wanatuletea kwamba jamani, huku kuna mtu 1 2 3, kama mna nafasi kanisa, idara ya wanawake na watoto, tuomba mtusaidie. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri kabisa. Sababu unaenda kule unajitambulisha. Ukiwa na kitengo kama kile huwezi kufanya peke yako. Ina maana ni roho ya ubinafsi. Na nitaka kusahau, tunasaidia watoto wa dini zote, sio wa Moravian tu.
Okay.
Sawa sawa.
Watoto wa dini zote na hata wasio na dini, kanisa linawasaidia, linawasomesha.
Zote. Sawa. Na katika kuwaweka pamoja sasa na kadhalika, natamani sana siku moja nisikie kuna program mnazokuwa mnazifanya labda kila baada ya miezi 6, mnakuwa na kliniki za ndoa ama mna kliniki za ndoa, maana kwa zile ndoa ambazo tayari zimeshafungwa, ila kuna kuzitibutibu kidogo. Hapa palichanika, hapa nashonwa kidogo, lakini pia kuwe kuna makongamano ya vijana ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa na mambo kama hayo.
Ndio.
Kwa sababu Mama Askofu, tunashuhudia kipindi hiki ndoa zinafungwa nyingi, lakini zinavunjika nyingi vile vile.
Zinadumu kwa muda mchache.
Na asante sana. Tumekuwa na mkesha wa siku 90 kuombea vijana. Sisi kwa imani tunaamini maombi yanakutana na vijana. Na katika kuhitimisha, tumekuwa na mkesha mmoja tukiongea habari za ndoa ya mke, ndoa ya kijana, mke kijana na mume kijana. Na tulipita pale na maandiko yapo, tulipita pale, vijana walifurahi sana, walifurahi sana. Na tumejikita zaidi. Tulikuwa na katibu wetu ni Helena Boy, ndo katibu wa idara wanawake na watoto jimbo. Kwa hiyo kwenye mikesha yote tupo, tumeratibisha vijana kukutana nao makundi, tumekwenda vijijini mpaka Kitunda, kote kule program zote tunafanya. Tunahakikisha tunatenga ndoa ya mzee afu ya kijana. Hatuwezi kuongea ndoa yote kwa ujumla, tunakata makundi. Kwa hiyo tunatafuta ndoa ya kijana, tunatafuta uhitaji wa sasa kwa kijana. Mke kijana, je, ni simba jike au simba dume? Tunapekenyua hapo tufahamu na maswali na hoja hivyo.
Nafahamu.
Na juzi kati nilienda Mwanza pia, kanisa jimbo letu liko paka Mwanza, Geita, Mara, Shinyanga, kote huko natembea. Ukisikia sipo huko kote. Na hata nilienda Kongo, nilitoa hayo mafundisho haya. Tulitoa ni uhitaji sio tu kwa Tanzania au mkoa wa Tabora, ni dunia. Kwa sasa ni changamoto kwa vijana.
Hayo mafundisho Mama Askofu mmekuwa mkitoa kwa wale ambao ni Wakristo tu au kuna semina ambazo hata kwenye jamii mnatembea kwa ajili ya kuwavuta na wale ambao Tunajua hata Yesu alikuja kuwaokoa wenye dhambi, kwa maana ya kuwafikia wale ambao bado hawajaokoka lakini wana uhitaji, na kama kanisa kwa ajili ya kuwasaidia na kuwaweka kwenye mlengo mzuri na kuendana na matakwa ya kanisa.
Tunawasaidia wa jamii yote, ila hapo lazima niseme ukweli. Ukifungia kanisa semina kanisani, umeshajifunga.
Ndio.
Kwa sababu kila kanisa lina mfumo wake. Kwa hiyo mtu hawezi kutoka KKKT aje Moravian au Anglikana, atajua anakuja kukopi mila na desturi za Moravian. Kwa hiyo shauku yangu, na nilipeleka oda ofisi kuu pale kuwaomba tutengeneze kitu tuweke hadharani kwenye kumbi ili tuwafikie watu wote. Watu wote wanaweza wakaja, lakini sio wengi sana kivile. Sio wengi sana kivile. Lakini tukipeleka ukumbini itakuwa rafiki kwa mtu yoyote kufika, wa dini yoyote. Atafika, atasikia na atapokea.
Okay, tumezungumza kuhusiana na mwanamke ni simba jike, lakini tukazungumzia kwa upande wa malezi pamoja na familia. Vipi kwa upande wa kanisa? Mwanamke atakuwaje simba jike kwa upande wa kanisa?
Mwanamke simba jike tunamuona Debora, alikuwa nabii. Tunamuona kabisa Debora katika Waamuzi sura ya 4. Anaonyesha kabisa yeye ni simba jike, yani ule ujasiri tayari ni simba. Kinachomsaidia simba aogope, ana ujasiri, yule kiumbe ni jasiri sana, haogopagi. Kwa hiyo Debora alivyomwambia Baraka, ile Waamuzi kama sikosei sura ya 4 mstari wa 9 wa 8, anavyosema usipoenda Debora sitaenda vitani. Debora akasema hivi, safari ushindi huu au kupatie heshima wewe, utampatia heshima mke, mwanamke ambaye sasa ndiye simba jike. Na ni kweli walivyoenda, yule Sisera yule alipigwa, aliuawa yule mfalme na yule Yaeli binti. Na tunaona kabisa kwenye kanisa mwanamke anatambulika kwamba yeye ni simba jike, na akijitambua wanafanya vizuri sana wachungaji wanawake na hata wenye vipawa na karama. Tunaona wamama wengi wamesimama vizuri, wamesimama vizuri sana. Kwa hiyo kanisa linatambua tangu kipindi cha Yesu aliwatambua wanawake ni simba jike, na ndio hao walitoka kutangaza habari za ufufuo. Hawakuwa wanaume, pamoja na kwamba wanafunzi 12 walikuwa wanaume, lakini waliotangaza habari za ufufuo ni simba
Walikuwa
Je.
jike, ndio aliyetoka. Kilichomsaidia ni ujasiri, hawakuogopa mila na desturi za Wayahudi. Wao walitoka, Yesu amefufuka, amefufuka, liwalo na liwe, Yesu amefufuka. Kwa hiyo tunaamini kabisa kanisa linatumika vizuri na wanawake.
Okay. Kuna dhana huwa inasema kwamba viumbe vyote vyenye jinsia ya kike vina roho mbaya.
Siwezi kukataa, sawa, wapo. Wapo, hata mke wa Ayubu alikuwa na roho mbaya, hakumtia moyo mume wake. Ndio, hata mke wa Hamani Zereshi hakumtia moyo mume wake. Wapo.
Mke wa Nabii Ruti.
Wote wapo, wabaya wapo. Kwenye mema mtangazaji, na mabaya yapo.
Na mabaya yapo,
Kwenye mabaya na mema yapo.
mema yapo.
Kwa hiyo sasa tunapoongelea simba jike, sio kwamba sasa kwamba ubaya hamna, wapo, wapo, wapo.
Sawa. Msikilizaji, tunaendelea na kipindi cha Uhai Package ikiwa ni saa 6:09. Tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo na Mama Askofu Flora Yona kuhusiana na mwanamke ni simba jike. Una lolote la kushiriki nasi kupitia 0746219677 ama 0783893434 nambari ya kushiriki na sisi kutuma ujumbe mfupi nasi tutausoma hapa studio. Tunazo kama dakika 4 za kuhitimisha mazungumzo kabla mna lolote la kumalizia kabla mama hajaondoka?
Kuna vya kukazia. Mimi napita alimopita mama askofu. Kwanza, simba jike huwa anakwenda kutafuta kwa ajili ya watoto wake na kwa ajili ya mume wake. Sawa eh?
Kwa ajili ya familia tuseme tu.
Kwa ajili ya familia, sawa, si ndio hivyo? Lakini pia ndo mlinzi wa mji, na ndio maana Biblia inatuambia kwamba mwanamke anayevunja mji wake anaitwa
Ni mpumbavu,
Ni mwanamke mpumbavu.
mwanamke mpumbavu, kwa sababu
ile Mithali 14
Mwanamke mpumbavu
hakuna sehemu anasema mwanaume
uibomoa nyumba yake.
kwa mikono yake mwenyewe.
mpumbavu anabomoa mji wake, si ndio? Kwa sababu hajapewa majukumu ya kuulinda mji.
Kwa hiyo unataka kukazia nini?
Wewe unataka kukazia nini?
Kwa nataka kukazia kwamba mama askofu amesema kwamba ukiwa kwamba
Usitume na ya usiombe ya kutolea.
unatia maneno mdomoni mwangu, lakini cha msingi ni kwamba mwanamke ambaye anapewa sifa ya kuwa simba jike ni mwanamke ambaye Anajua wa nyumbani kwake wanakula nini, na amesema hapo simba jike anakwenda kuwinda na anamletea na mume wake, na husikii hata jirani yake akimwambia bwana mimi huwaga namlisha huyu na nini. Labda mama askofu angerudia akasema yeye mwenyewe, labda inawezekana nimesahau. Mama askofu, hebu turudie hapo kidogo.
Mama Askofu, hebu kazia hapo afu tumalizie.
Yaani simba jike ni yule asiyejua kulalamika
Mama Simango.
wala kumsimangia mtu chakula alichowinda na kuleta nyumbani. Hiyo ndio utatunza heshima ya simba jike. Ukiona mwanamke analalamika kwa sababu ameleta, huyo sio simba jike, simba dume, tena simba mwitu.
Simba dume. Nafikiri amekazia vizuri, sasa hatujakulisha maneno.
Asante sana. Vizuri kabisa.
Tumezungumza kwa habari ya malezi ambayo tunapaswa kupewa tangu tunapo ingia pengine kwenye kuwa na familia zetu. Sasa kuna familia zingine haya mambo hakuna ya kumwandaa mtu kwenda kuingia kwenye familia. Inawezekana sasa ili uwe mwanamke simba jike inabidi wewe mwenyewe sasa ujitambue mapema.
Kujitambua mapema, hiyo ni neema ya Mungu ipite ndani. Inategemea mazingira. Mtoto huyu anaishi mitaa gani? Unajua Uswazi mambo ni mengi, nyumba za wapangaji, kuna vikao vingine sio rasmi, yani vikao. Kwa hiyo watoto wanapita kwenye changamoto nyingi nyingi sana. Zamani tulivyokuwa, kwanza nyumba tulikuwa tujua hata kama nyumba ziko za kujenga watu watapanga. Kwa hiyo tulikuwa tunajua nyumba hii familia. Sasa hivi ni mwingiliano mkubwa sana. Kwa hiyo mtoto huyu bado mimi nahimiza wazazi, walezi wasichoke kuwaambia ukweli ya wapasayo kufanya watoto wa kike kama simba jike, kwa sababu kesho atakuwa na familia. Nani atamlelea? Hao watoto wanawindwa na yule mnyama mharibifu shetani. Atavuruga mipango na maono. Kazi ya adui ni kuwahi kuharibu, kudhoofisha ile nguvu.
Vuruga.
Ndio ile wa Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 na wa 9 anasema simba aungurumaye kutafuta ili aharibu. Kwa hiyo tusipowajenga vizuri mabinti zetu, hawatakuwa na familia bora, watakuwa na bora familia. Ile Zaburi ya 78 anasema hawatarithisha wazazi watoto wao, na watoto wao hawatakuwa na kitu cha kurithisha kizazi kingine. Kwa hiyo malezi ni kitu cha thamani kuliko chochote. Yaani mtu akunyime chochote, lakini familia yenye malezi bora, huo ndio mtaji, hicho ndio kibebeo. Hujawahi kuona mtu hajasoma from nowhere anaolewa na bonge la mtu. Anasema nini kilichombeba? Ni malezi, maadili. Anaolewa na mtu mkubwa, alafu watu wanabaki wanajipima, mimi nimemaliza UDOM, nimemaliza UDSM. CV haitakubeba, tabia itakubeba. CV itakubeba kwenye mambo mengine.
Hilo nakubaliana kabisa na wewe mama askofu, kwa sababu mimi mwenyewe nishashuhudia kijana ambaye alikuwa anasoma PhD akawa anahudhuria kwa mentor wake ambaye ni profesa. Yule profesa ana mabinti pale, wana masters, wana degrees na nini, lakini yule kijana aliyekuwa anafanya PhD alikuja akaamua kumuoa binti wa kazi wa profesa, yani beki tatu.
Ndio.
Malezi sasa.
Malezi, tabia.
Malezi.
Akamuoa, akaona kwamba huyu ndo naweza unajua profesa akamwambia labda wewe kijana umeanza kuwa na matatizo.
Umchanganyikiwa.
Yaani umesema kwamba kuna binti unampenda kwangu ndo huyu. Anambia ndo huyo huyo anayenihudumiaga juisi nikija na nini.
Kwa hiyo kumbe mwanaume anaoa tabia, haoi mke kama mke. Na muonekano wa nje ndio wengi wanalia, si ndio hicho amesema hapo baba?
Yaani muonekano nje.
Wengi wanalia. Lazima ukutane nacho.
Nitaka kugusia, tumegusia vizuri kwa maana sifa ya kwanza ili ugundue huyu ni mwanamke ambaye amekamilika, kwa maana ni simba jike.
Simba jike.
Tunagundua anajitambua, lakini sifa zingine ili tuone lazima awe mchapakazi, anajituma, lakini na ni msikivu, kwa maana anakubali ushauri kutoka kwa watu mbalimbali ambao wanamzunguka na vitu kama hivyo.
Anajituma kwa hiari, kwa wakati. Yes.
Ndo hata kwenye jamii, kama tunataka kutengeneza jamii ambayo itakuwa imara, lazima hizi sifa huyu mwanamke ambaye ni simba awe nazo, ili tuweze kutengeneza kizazi kizuri ambacho kitakuwa cha kuigwa kutokana na kila ambacho atakuwa anakifanya kwenye jamii, basi na watoto wakikichukua na wenyewe watakuwa hivyo hivyo.
Awe nazo. Awe nazo. 9 katika yote, simba jike ni yule anayeangalia mapato yasitumike ovyo ovyo. Asiyemchukua mume wake kutwa wameenda kujirusha minadani wapi,
Anataka nywele za shilingi 150,000.
100,000.
Lakini pia mama askofu wanasema kwamba
Kwa nini Kumwenda unakazia sana hizi sekta? Maana hizi sekta unaweka mkazo sana.
unajua tunataka kuponya ndoa za watu hapa.
Kuna mtu anapona hapo. Kuna mtu anachomoka.
Kuna
Lakini pia mama askofu anasema kwamba labda huyu simba jike akishakuwa anaenda kuchukua mawindo analeta nyumbani na nini, haimpi nafasi sasa ya kumfanya kwamba ndo awe mtawala na aweze kumuona hata mume wake naye ni wa kutawaliwa na yeye. Kuna nyumba ambazo ukifika mama askofu, baba akitaka kuzungumza kitu mama hata mbele za wageni, nyamaza, unataka kuongea nini? Hapa nimesema hivi, nimesema hivi. Ikoje?
Hapana. Mwanamke Mshunami. Mwanamke yule Mshunami, ile Wafalme wa Pili sura ya 4, alikuwa na hekima, ni tajiri. Biblia inasema alikuwa na tajiri, uchumi wote alimiliki yeye, lakini alikuwa mnyenyekevu. Jambo lolote hakuweza kufanya bila kumshirikisha mume wake. Kuwa simba jike sio sababu ya wewe kuchukua nafasi ya kichwa.
Okay.
Ukichukua nafasi ya kichwa na mwanaume akiingia ndani akikosa kiti chake, kiti, si unajua well, kiti ndani, kila familia ina kiti cha baba.
Kitu.
Mtu kutaka kuambia hapo pa baba. Hasa akikuta kiti chake hakipo, lazima atoke akatafute mahali ambako atamwekea kiti.
Amen. Umesikia hiyo? Unajua kuna vitu ambavyo ni vya kwanza kuvifikiria kwanza kabla kwanza kulaumu, oh, wazee wa siku hizi wa hovyo, kiti chake kipo. Nataka akae nyumbani, kiti kipo.
Kipo.
Si ndo sasa hana mwanamke simba jike?
Na nimekumbuka ni kweli kwamba yule mwanamke Mshunami hata alipotaka kutenga chumba kwa ajili ya Elisha, alimwambia mume wake, naomba tufanyize chumba kwa ajili ya huyu.
Alimshirikisha mume wake.
Hata akapokuwa anatupitia mtu wa Mungu awe nalala, naomba. Lakini nyumba ya kwake.
Na utajiri ni wa kwake. Utajiri ni wa kwake.
Nyumba ni ya kwake na kila kitu cha kwake.
Kila kitu ni cha kwake.
Dunia ya leo sasa.
Kwa hiyo mwanamke simba jike ana hekima jinsi ya kufungua kinywa chake, anakifungua kwa hekima na anachuja maneno ya kuongea, jinsi ya kuzungumza.
Okay. Okay.
Unajua ni maumivu. Unajua mwanaume, sauti ya mwanaume ndani ni ulinzi. Kaulize mwanamke ambaye hajaolewa, ana maumivu, anajikaza tu. Yaani sauti ya
Na single mama.
Rudia kidogo, rudia kidogo, rudia kidogo, pakazie kidogo.
mwanaume ndani yaani sauti ya mwanaume ndani ni ulinzi na ni heshima. Ikikosekana hiyo, heshima yako imeporomoka. Kwa hiyo mwanaume
Kwa wale wenye ndoa lakini.
sasa, si ndio hapo sasa jibu lake ndio hilo.
Okay.
Ndio jibu lake, mstari umeupigia. Kwa wale wenye ndoa, usichezee ndoa. Yaani mwanaume ni ulinzi, utaitwa ni mke wa fulani, mama fulani.
Kabisa.
Ukisimama, kwa mfano mimi unaniita Mama Yona, simba jike, ninakuza jina la upande nilikoolewa, sio kwetu. Na wala sijisikii vibaya mtu akiniita Mama Yona. Kwa hiyo ninaenda kuzalisha.
Na ndilo linaloitwa.
Yes. Kwa hiyo sasa ndio hivyo. Kwamba yani faida inatokea kubwa sana.
Okay.
Yani Mama Yona, mtu anajua tu kabisa Mama Yona, Mama Yona. Kwa hiyo hiyo ni fahari kubwa sana. Yani lazima tukute Happy Paranjo.
Okay.
Sasa anaitwa Happy Maganga.
Yeah.
Ni mfano.
Ni mfano.
Na tunaombea iwe hivyo. Amen.
Kuna Mary wa Pangale anatusikiliza sasa hivi, anasema asante sana mama, nimekuelewa. Anatokea Pangale huyo, amekuelewa kwa hiki ambacho tunazungumza kuhusiana na mwanamke ni simba jike.
Amen. Barikiwe sana.
Tuhitimishe mazungumzo Mama Askofu kuhusiana na mwanamke simba jike. Lipi ambalo unatamani sasa mwanamke alifahamu zaidi kuhusiana na kuwa mwanamke jike, yani simba jike?
Nachotamani ni ile kusimama kwenye nafasi bila kuogopa. Na ukisimama kwenye nafasi, tenda haki bila kubagua, bila kunyanyasa. Usimwonee mtu, usimsingizie mtu kwenye nafasi yoyote aliyoko mwanamke, iwe ofisini, iwe kwenye familia. Wale unaoishi nao, ishi nao kwa wema, wala usiharibu cha kwao, kwa sababu wewe ni simba jike, hawataharibu. Naamini hivyo. Kwa hiyo na wewe usijihami kwa kuharibu vitu vya wengine, ili sifa yako ibaki kuwa pale pale. Wewe ni simba jike hodari, shujaa shupavu, imara thabiti, katika jina la Yesu.